Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na leo ni siku ya tarehe 26, hapo kesho ni Jumatatu, siku ya tarehe 27 Januari 2025, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo alizaliwa siku ya tarehe 27 Januari 1960. Hapa ni katika viwanja vya Kawawa, Manispaa ya Kigoma Ujiji. Kinachofanyika nyuma yangu ni klabu mbalimbali za jogging ambazo zimekutana, zaidi ya klabu 15 zikikutana kwa ajili ya kukata keki ya pamoja, ambapo ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitongoni ameandaa event hii ya pamoja kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha wakazi wa Kigoma katika viwanja hivi. Kubwa zaidi ni kukata keki ya pamoja kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Lakini anasema mazuri ambayo aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo yanayowasukuma kufanya hiki ambacho kimetokea hapa. Lakini pia yupo mgeni ambaye ni mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa TAMISEMI Zainabu Katimba, ambapo amezungumza pia kwenye event hii. Lakini nataka nikupitishe uweze kutazama safari nzima ya jogging za Kigoma, vijana wa Kigoma, wakazi wa Kigoma ambao wameungana kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kumbukizi ya kuzaliwa siku ya tarehe 27. Kipi kimewasukuma wawai kumuishi wawai kwa ajili ya kuweza kukata mapema kabla ya tarehe yenyewe? Hii ni Ayo TV, karibu utazame.
Kwa majina anaitwa Imidi Omari Mkunda, ni diwani wa kata ya Kitongoni.
Sawa. Mheshimiwa, tunajua kesho ni tarehe 27, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe umewaza nini kufanya kitu kama hiki? Nini ambacho kilikuijia kichwani mpaka ukaamua kutengeneza kitu kama hiki?
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuhojiwa na wewe mwandishi wa Millard Ayo. Nilikaa siku moja nikiwa Dodoma kwenye mkutano mkuu. Baada ya mama kuwa amepitishwa, nilikuwa ukumbini pale. Nikapata wazo hili kwamba tarehe 27 mama ni siku yake ya kuzaliwa ya mwezi wa kwanza. Kwa nini tusifanye kitu ambacho kitaonyesha na sisi vijana wa Kigoma mjini tumeguswa na mafanikio ambayo mama kayapata na chama kimeweza kumwamini tena. Kwa hiyo nikiwa pale Dodoma ukumbini ndio nilipata wazo hili, nikaona nikifika Kigoma nikae na vijana wenzangu. Nashukuru vijana wenzangu wa jogging clubs zote nilivyowaambia wakaafiki. Kwa hiyo ni wazo lilinijia nikiwa pale ukumbini, nimeshapata hamasa na furaha ya mama kuteuliwa tena, nikaona lazima tufanye kwa kipenzi chetu huyu kuonyesha jinsi gani siku yake ya kuzaliwa tunasherehekea, lakini kufurahia chama kumwamini tena kuwa kiongozi wetu kwa miaka mingine mitano.
Ni kwa namna gani ambavyo unaona sasa Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri kwa muda ambao ameingia madarakani?
Asante sana. Kwa mtu mwenye macho haambiwi tazama. Sisi wana Kigoma, mimi nikiwa kwenye baraza la madiwani kama diwani, tulivyoingia 2020 tulifanya kazi mwaka mmoja na Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni hayati. Kwa hiyo baada ya mama kuchukua, wengi tulikuwa hatua, wengi walikuwa hawaamini, na tulikuwa Watanzania walio wengi wanahisi kwamba nchi haiwezi kwenda kama hapa mama alipoifikisha. Kiukweli kwa Kigoma hatuna deni na mama, sisi tunadaiwa na mama kumpa fadhila ya kura nyingi. Kwa hiyo sisi binafsi tunaamini kwa mambo aliyofanya kwa mkoa wa Kigoma. Leo katuletea katika airport bilioni 48, katuletea pale chelezo linajengwa la kisasa kwa ajili ya ujenzi wa meli, katuletea pesa za kujenga vyuo vikuu, katuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kanda ya magharibi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindwa kufurahi kwa sababu ni mambo makubwa. Ndani ya miaka yake michache Kigoma imebadilika mno, sio Kigoma ile tuliokuwa tukijua. Kila mtu akirudi ambaye alitoka haamini kilichotokea.
Hii ni kubwa. Wengine wanasema mmejipendekeza. Wewe unaweza kuzungumziaje?
Mimi nadhani hakuna mtoto Anaweza akamsifia mzazi wake kwa malezi mazuri aliyomzaa akawa ni mwenye kujipendekeza. Kwa mambo mama anatufanyia ni kama wewe leo ushakuwa mtu mzima, huna kitu unachoweza kumlipa baba yako au mama yako zaidi ya kumwonyesha mapenzi. Sisi tunamuonyesha mama mapenzi kwa sababu kwa mambo aliyofanya kwa Tanzania yetu hakuna cha kumlipa. Mimi niongee kwenye halmashauri. Sisi leo hii tumejenga madarasa karibu kila kata, madarasa mengi sana. Tumejenga zahanati, vituo vya afya. Kwa hiyo tunapofanya hivi sio kujipendekeza, ni kuonyesha shukurani kwake. Marais wengi wamepita, lakini mama kaonyesha utofauti ndani ya muda mfupi, kafanya mambo makubwa.
Watu wangapi wameshiriki hii event hii siku ya leo?
Kwa jogging zote, kwa sababu tuliomba idadi ili tuweze kujua logistics zinakuwaje, ni zaidi ya watu 2000 walikuwepo hapa kwa leo.
Lakini katika salamu zangu napenda niwaambie wana Kigoma, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anazofanya za kutuangalia wana Kigoma kwa namna ya kipekee. Kigoma oye! Wana Kigoma, tuna deni. Tuna deni. Deni letu tunakwenda kulilipa mwaka huu. Tuna jambo letu, si ndio? Nikisema 2025 mnasema Kigoma ya Samia. 2025! 2025! 2025! Hizo ndizo salamu kutoka kwangu. Asante sana.
Sasa twende kwenye zoezi la pili. Zoezi la pili ni kumwimbia mama. Kuna lile bango sasa, hili linaweza likakaa, lakini tukaongeza lingine la birthday. Sasa lile la birthday tuliinue kidogo. Haya, sasa Mheshimiwa Imidi, nadhani ile shughuli yetu tuifanye kabisa, au unasemaje?